Nimeshona kama majeraha mawili hivi matatu, na kwenye bega hapa nimeumia na jichoni hivi kama unavyoona, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Hivyo tunamshukuru Mungu kwa kumtia ujasiri. Ajali kwa kweli ilikuwa ni mbaya, tulikuwa tunaondoka ni mbaya, lakini kwa kweli ni Mungu pekee.
Hapo katikati ya mlima gari ilifeli breki. Feli breki, nikajitahidi kushuka nayo kona ya mwisho ndio ikanishinda, nikatumbukia kwenye maji.
Tulipokea majeruhi 13. Katika majeruhi 13, majeruhi watatu tulifanikiwa kuwaruhusu usiku ule ule. Ni mmoja ambaye kidogo kuna baadhi ya mifupa ya shingoni imevunjika miwili, na mwingine amevunjika mfupa wa kwenye bega. Wakishatengamaa hali zao tutawapatia rufaa kwa ajili ya kwenda kwa matibabu zaidi.
Hapa linaonekana ni basi liko kwenye mto, na hili basi kitu kilichosababisha litumbukie kwa kweli ni basi ambalo halikuweza kukata kona kama ilivyo. Ina maana limekuja na mwendo ambao ni kasi. Sasa kitakachofanyika hapa ni kuchunguza aidha gari hili, je, wakati linashuka lilikuwa mwendo kasi na huo labda inawezekana umesababishwa na dereva mwenyewe ameshindwa kulimudu, ama tuangalie namna nyingine, mechanical defect.
Polisi kwa taarifa zile imechukua kama dakika 5 kuja kuangalia hiyo ajali imekuwaje, na baadhi ya watu wametolea labda majeruhi wameondoka.